Mara nyingine unajiuliza juu ya akiba, na unaweza ukafikiri kwamba ni wakati sahihi kwangu wa kuweka akiba, na ninaweza kweli kuweka akiba katika hali hii nilionayo? Ni wakati wa neema kiasi gani kwenye maisha yangu? Katika Biblia kwa mara ya kwanza neno akiba limetamkwa katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 41 mstari wa 35. Na mimi nitapenda kuzungumza akiba katika Biblia katika hicho kitabu cha Mwanzo mlango wa 41 mstari wa 35 na Mithali mlango wa 6 mstari wa 6 mpaka wa 8. Utasoma kwa wakati wako. Lakini acha nikuambie hivi, akiba, neno akiba limeandikwa mara 77 katika Biblia. Na tafsiri ndogo tu ya akiba kutokana na Oxford Living Dictionary inasema akiba ni kitu kilichotengwa kwa ajili ya manufaa ya baadaye. Akiba ni kitu kilichotengwa kwa ajili ya manufaa ya baadaye. Yusufu alienda mbele za Farao, akamwambia Farao, wakati huu ni wakati wa neema, na tujikusanyie akiba na tuweze kuweka akiba ambayo itatusaidia wakati wa njaa inapokuja. Miaka hii 7 ya neema na miaka hii 7 miema, tuweze kujikusanyia akiba. Na kutoka hapo Yusufu ndiye akawa muasisi wa mashirika yote ya akiba, NSSF na mashirika mengine ya akiba. Lakini nataka nizungumze hapa juu ya akiba na wakati upi uweke akiba, na kwenye maisha yako umejizoesha kuweka akiba. Hapa nazungumza si tu na wale ambao wameajiriwa ambao wana makato, no. Nataka nizungumze akiba in general, na ili ujue ya kwamba ni wakati upi ambao unapaswa kuweka akiba kwenye maisha ya kwako. Akiba kwa namna ambavyo imeandikwa kwenye Biblia na kwa namna ambavyo Yusufu aliileta hilo neno la akiba, na kwa tafsiri hii ya dictionary ya kwamba ni vitu vilivyo, ni kitu kilichowekwa, kitu kilichotengwa kwa ajili ya manufaa ya baadaye. Tafsiri hiyo ya akiba. Hivi ni wakati upi ambao kimsingi kwenye maisha yako unapaswa kuweka akiba? Leo tupo kwenye wakati mgumu kidogo wa crisis ya virusi vya corona vinavyosababisha homa ya mapafu. Na mwaka jana 2019 ungeambiwa huko kwenye wakati mzuri ungesema sio. Lakini sasa dunia nzima imesimama. Hakuna watu kwenda, hakuna ndege zinazoruka, visa zimekatazwa baadhi ya nchi, mabenki yamesimama, mambo mengi yamesimama, dunia imestack. Lakini kinachotumika sasa hivi ni akiba. Lakini pia ni wakati upi wa kuweka akiba? Wakati mwingine huwezi kujua ya kwamba, na mtu angekuambia upo kwenye wakati wa mavuno, maana akiba ni kuweka wakati wa mavuno. Lakini ungeambiwa kwamba miaka 2018 na 19 na 17 na miaka iliyopita huko nyuma ilikuwa ni wakati wa mavuno, usingeelewa. Bado ungeona huko kwenye wakati mgumu tu, na akili yako ilikuwa inakutuma kwamba haupo kwenye wakati mzuri. Lakini sasa unapoona ndege haziruki, tunakaa ndani, shule zimefungwa, hakuna kwenda dukani, hakuna hali ya fedha, ndio unajua ya kwamba wiki iliyopita ilikuwa ni wiki yako ya mavuno. Kwa nataka nikwambie, wakati wote ulio nao katika maisha yako ni wakati wa kuweka akiba. Na nataka nikwambie, lazima uone sasa kwenye maisha yako, ujaribu kupima huu wakati ambao tunapita wa virusi vya corona, usipite tu bila kujifunza. Lakini kubwa kabisa ambalo nataka kujifunza hapa ni lazima ujue umuhimu wa kuweka akiba. Sasa unaweza ukaangalia watu ambao wamezuiliwa ndani ya nyumba, hawaendi kazini, hawazalishi, hawana mahali pa kwenda, na maisha yao yanaendeshwa na akiba tu. Lakini pia siku zilizopita zilikuwa heri kuliko leo. Kwa hiyo nataka nikuambie kuna watu ambao wanajaribu kusema ni lini tutakuja kupata nafasi ya kuweza kuweka akiba. Nataka nikuambie kila wakati ni wakati wa mavuno. Unaweza ukaweka akiba katika kila fedha inayoingia kwenye mkono wako, ukahakikisha una save kiasi fulani. Lakini wale wenye mshahara, kama unaweza kukatwa baadhi ya kodi mbalimbali, ungeweza kuweka mshahara wako katika benki ambayo inakulipa na ukaweza kuweka mfumo ambao kielektroniki. Hakikisha tu kwamba katika mwezi huu basi potelea mbali, ni kama nimejishusha mshahara, kila 50,000 au laki iingie kwenye hiyo akaunti maalum ya akiba. Na kutoka hapo utajigundua ya kwamba muda wote unajiwekea akiba, na wakati mwingine unaweza ukatumia fedha za akiba kufanya maendeleo kwenye maisha yako. Lakini pia kama hauna ajira, lakini unaweza ukafika mahali pa kujifunza kuweka akiba.
Hakikisha unakuwa mtu wa kuweka akiba. Na ni wakati gani uweke akiba? Ni wakati ule ambao Mungu ameweka mavuno kwenye maisha yako. Shida wakati wa mavuno haujui. Kuna watu walikuwa wanalalamika kabla ya virusi vya korona. Sasa vimekuja virusi vya korona, hali ni ngumu zaidi, bado atalalamika. Lakini nataka nikuambie, kila wakati ambao Mungu anakupa fursa upate na jicho la kujitambua ya kwamba unaweza kuweka akiba. Hakuna maisha mabaya duniani kama kuishi kwenye uchumi unaoitwa hand to mouth economy, kutoka mkononi kwenda mdomoni, hand to mouth economy, au waswahili wanasema mchumia tumbo. Hakuna kitu kibaya kama hicho. Jifunze kuweka akiba, uwe ni mtu wa kuweka akiba. Na maisha haya tunayoishi leo na katika hizo marufuku zilizopigwa dunia nzima, zikupe tu mwelekeo wa kujua ya kwamba kwa hakika unajifunza umuhimu wa akiba. Chochote kinaweza kukatokea. Hata bibi zetu na babu zetu wa Kiafrika, wa bibi koko ambao hata hawakusoma, hawakwenda shule, lakini kuna mahindi au hata kuna mihogo, hata kama kuna vitu, hata mboga walikuwa wanavuna mamboga huko, mamihogo wanaweka darini, mahindi wanaweka darini, akiba, agusi akiba. Lakini leo vijana, nataka niwaambie ni lazima mno kuachana na utumwa wa mkononi kwenda mdomoni, hand to mouth economy. Lazima uweke akiba. Nataka kukuuliza swali, umeweka akiba? Ikitokea sasa mambo yote yamezima kama leo, una hakika ya kwenda kwa siku ngapi?